Karibu katika kipindi cha Chekeche. Wiki hii tunaangazia Israel na Palestina ambazo zinashambuliana kwa mara nyingine katika hali inayotishia amani na utulivu wa majirani hao mahasimu miaka nenda rudi. Hali hii ya sasa iliyoanza Jumatatu Mei 10 imeingia siku ya sita kukiwa hakuna dalili ya kukomesha mashambulio kwa pande zote mbili. Israeli ikiimarisha mashambulio yake katika ukanda wa Gaza imefikia hatua ya kutumia silaha nzito nzito na kuimarisha ulinzi katika eneo la mpaka. Zaidi ya watu 140 wameripotiwa kufariki, 133 upande wa Gaza na 8 upande wa Israel, huku wengine zaidi ya 950 wakijeruhiwa tangu mashambulizi hayo yaanze, ambayo ni makubwa zaidi katika kipindi cha tangu 2014. Mjumbe maalum wa serikali ya Marekani Andy Amri tayari yupo Jerusalem kwa ajili ya kuratibu mazungumzo kati ya Israel na Palestina pamoja na Umoja wa Mataifa. Nini matumaini ya mazungumzo hayo kuzaa matunda na kupata suluhisho la kudumu la amani ya Mashariki ya Kati? Swali hilo na mengine ndiyo mada ya Chekeche hii leo. Hapa studio kuizungumza mada hii kwa undani wake ninaye Thabiti Mlangi, karibu sana.
Nashukuru sana Mr. Kija.
Vile vile kutoka Tel Aviv, Israel, tunaye Mtanzania ambaye anaishi huko nchini Israel, anaitwa Janet Patrick. Janet Patrick, bila shaka unatupata vizuri ukiwa hapo Tel Aviv.
Ndiyo, nawapata vizuri.
Namna karibu sana katika kipindi hiki uweze kutueleza yale ambayo yanajiri na hali halisi kwa ujumla. Janet, tukianza na hapo Tel Aviv, hali ipoje tunapo zungumza hii Jumamosi?
Bado wanaendelea ila watu wanaendelea kujikinga kwa kuingia bomb shelters, kujikinga na mabomu ya, kwa sababu kuna zile ya kupigwa kwamba kama kuna shida katika eneo husika, ili watu kuendelea kujikinga na mabomu ambayo yanaendelea, ila bado mabomu yanaendelea.
Tunafahamu kwamba hali ya Tel Aviv pengine inaweza ikawa ni tofauti kidogo na maeneo mengine, lakini huko Gaza kwenyewe ambako mnapata hizo taarifa tofauti tofauti, kuna namna ambayo zinaweza kuwa zinawapa hali ya wasiwasi pamoja na kwamba kuna umbali kidogo.
Yaani kitu ambacho tumekiona Israel, hali yao ya usalama nchi yao walivyojipanga, wanajitahidi, wako vizuri kutokana na rockets ambazo zimesha na effect ambayo tunaiona. Majeruhi yanakuwepo, lakini si kama ambavyo tulitegemea kutokana na mabomu. Lakini kwa upande ambao ni Israel imegawanyika katika, kuna Central, South na kuna North. Mimi napatikana upande wa North. Huku hakuna kabisa ila sehemu ambazo zimeathirika wa South na Central Tel Aviv. Ila North hakuna, ila tunapata tu notification kwamba mabomu haya yamerushwa mpaka baada ya saa 10 yamerushwa mpaka ndani. Ya wenzetu pia ambao wako taarifa kwamba wanaendelea kuambiwa hatua za kukinga, lakini upande wetu shughuli zinaendelea kama kawaida. Tumezunguka kutoka market na sehemu nyingine, unaona watu wanaishi kawaida, ambacho kinaendelea.
Rudi hapa studio kwake Thabit. Nafahamu Thabit kwamba wewe ni mtaalamu wa masuala ya mashambulizi ya kisaikolojia, lakini tunafahamu pia umepata wasaa wa kuishi nchini Israel.
Ndio.
Tunafahamu vile vile kwamba taifa lilianzishwa mwaka 1948 baada ya Wayahudi kuamua kurudi nyumbani na kuanzisha taifa hilo.
Ndio.
Namna ambavyo Israel ilivyoanzishwa mwaka 1948 ina uhusiano na masuala haya kuwa endelevu kiasi kwamba haipati ufumbuzi, mambo haya yanaendelea kila wakati.
Ndio. Ya, ni kweli. Unajua Wayahudi walianzisha taifa kwa njia za mapigano.
Hawakulianzisha kwa sababu pengine walipoenda pale Israel walipakuta kuna wazi, pako wazi, walikuta kuna wenyeji tayari, na Palestine kipindi kile ilikuwa inaitwa ni Mandatory of Palestine, yani ilikuwa chini ya Uingereza. Mwingereza alikuwa ni kama analiangalia lile taifa la Palestina mpaka lipate uhuru. Lakini Wayahudi walipoingia baada ya vita kuu ya pili ya dunia, kwa sababu ilionekana wao hawawezi tena kukaa Ulaya kutokana na yale mauaji ambayo yanaitwa Holocaust. Yani Wayahudi waliuliwa sana Ulaya, hawakuwa na option. Kwa hiyo walipofika Mashariki ya Kati ambapo ndo Israel leo, walifikia Jerusalem, na walipofika pale walisema kwamba tuna sababu za kukaa hapa kwa sababu tukiangalia utamaduni wetu kwa maana kama 100% ya utamaduni wetu wote wa dunia nzima, basi 90% ya utamaduni wetu sisi uko hapa, tukiangalia mababu zetu, makabila yao, historia yetu, lakini pia tuna mpaka Temple Mount hapa hapa, sehemu ambayo ni takatifu kabisa katika imani za Judaism. Kwa hiyo Wayahudi walipofika pale walikutana na upinzani kutoka kwa nchi zote za Kiarabu, sio tu Palestine peke yake, kwa sababu Jerusalem ni eneo tukufu pia hata kwa Waarabu, kwa sababu pale kuna msikiti wa Al-Aqsa, lakini pia kuna sehemu takatifu ambayo inaitwa Al-Haram Al-Sharif, ambayo kwao ni miongoni mwa maeneo takatifu sana kwa Waarabu, lakini pia kwa dini ya Kiislamu. Kwa hiyo sasa ilibidi Wayahudi wapigane, ndio vile vikaitwa vita vya uhuru vya mwaka 1947. Na walipopigana, naweza nikasema kwa nini tumefika hapa, ni kwa sababu Waarabu walishindwa kutumia nafasi yao ya kipindi kile, kwa sababu tukikumbuka historia, wakati Myahudi anapigana vita vya uhuru hakuwa na nguvu alizonazo leo, kwa sababu alipata upinzani kutoka kaskazini ambapo kulikuwa kuna nchi ya Lebanon na Syria, lakini pia alipata upinzani kutoka mashariki ambapo kulikuwa kuna Iraki na Jordan, lakini kusini kulikuwa kuna Misri na Sudan. Zote hizi zilikuwa zinapigana vita na Myahudi ili asiweze kukaa pale Mashariki ya Kati. Lakini kilichotokea ambacho ndio maana nasema ilikuwa ni yani Waarabu waliichezea hii shilingi wenyewe mpaka ikawapotea, ni kwa sababu wakati Wayahudi wanapanga mikakati ya kivita, waliamua kuiacha Israeli ambayo kama ilivyo leo, waliacha kupigana kaskazini, waliacha kupigana mashariki, wote wakaenda kupigana kusini na Egypt. Kwa hiyo unaweza ukaona kama mkakati wa Ben Gurion haukuwa kupigana nao wote Waarabu wote kwa pamoja, akaenda kupigana na Misri ambaye alikuwa ni na nguvu kipindi kile, ingewapa nafasi hawa ambao walikuwa kaskazini na ambao walikuwa mashariki kuweza kuwadhibiti wasirudi.
Naam, tunaona moja ya picha hii ni makombora ambayo yamepigwa na Israel katika eneo ambalo wanadai kwamba ni eneo la kijasusi la kundi la Gaza, upande wa Palestina.
Ndio.
Kuna suala ambalo kuna watu wanajiuliza kwamba silaha zinazotumiwa na hizo, pamoja na mgogoro mzima, pamoja na ugomvi mzima, zinaonekana kama vile silaha hizo kwa upande wa Palestina ni nyepesi kidogo ukilinganisha na zile ambazo Israeli inazitumia. Ni jambo linatokana na nini kwa uzoefu wako na taarifa, hasa ukizingatia kwamba umeishi kule Israel?
Ni kwa sababu ukiangalia intifada ya pili, kwa sababu haya mapigano kitaalamu yanaitwa intifada, sasa hivi tuliopo inaitwa intifada ya tatu. Intifada ya pili, Hamas hawakuwa na idadi kubwa ya roketi ambazo sasa hivi tumeshuhudia, kwa sababu ni zaidi ya roketi 1500 zimepigwa kuelekea Israel. Kwa hiyo katika hali ya kawaida Myahudi, kwa sababu yeye sera yake ya usalama huwa haiandiki kwa sababu inabadilika kutokana na wakati, lazima ashtuke. Kama hawa watu mara ya mwisho tulipigana nao walikuwa wanatumia mawe, walikuwa wanawasha moto peke yake. Sasa hivi sasa wamefika stage wanapiga rocket tena, yani zinakuwa ni barrage, yani zinakuwa ni nyingi kwa wakati mmoja, unaweza wakapiga dozen mbili, kiasi kwamba hata zile Iron Dome, ile mifumo ya ulinzi wa anga ilishindwa kuintercept zote, nyingine zilipita zikaleta madhara katika Israel. Kwa hiyo katika hali ya kawaida lazima tutegemee kwamba Myahudi lazima atumie nguvu sana, kwa sababu pia anayepambana naye sasa hivi sio Hamas yule ambaye alikuwepo, yani sio Hamas mwenye nguvu zile zilizopita. Sasa hivi unaona Hamas amebadilika kidogo, ndio maana unaweza ukaona wao wanatumia nguvu kubwa ili cha msingi ni kuliondoa tatizo, lakini pia kulifanya lisijirudie tena.
Ndio maana mpaka sasa hivi wameshaua makamanda wote vinara wa mikakati wa Hamas, lakini maeneo yote ya kimkakati ya Hamas yameshaharibiwa na mpaka sasa hivi jeshi la ardhini nalo limeshaingia katika Hamas. Hiyo yote unaona ni kwa sababu tu wameshangazwa kidogo na uwezo wa kivita ambao Hamas wameonyesha kwa sasa hivi.
Naam, turejee tena pale Tel Aviv kwake Janet Patrick. Kiwango cha nguvu kinachotumiwa na Israel dhidi ya Palestina na kundi hili mahsusi la Hamas, kuna namna yoyote ambalo watu walioko ndani ya Israel na Waisraeli wenyewe hata Wayahudi, kuna wakati ambapo wanaona kama vile Palestina yani mithili ya mtu kumfinya alafu wewe ukapigwa pengine ngumi ya uso? Maana tumesikia kuna watu wengine ambao wanawatetea wa Palestina wakiwa ndani ya au ambao watu wako ndani ya Israel.
Ya hiyo ime kwa upande wetu kuna kama hali ya kwa sababu mabomu hayajatumwa kuja. Kwa hiyo kuna Waarabu ambao wanaishi Israel kama vile wanaanzisha wanarusha mawe barabarani, moto magari. Upande wa north sasa ni Waarabu ambao wako huko support wa Palestine.
Naam, nilichokuwa na maanisha hapa ni kwamba kuna wakati ambapo hata ndani ya Israel kuna watu ambao wanaona kabisa kwamba pengine nguvu inatumika kubwa dhidi ya Palestina.
Ndio, ni iko hivyo.
Na hali ya hii ya mapambano kama ulivyoidokeza hapo kati ya Waarabu ambao wako ndani ya Israel, ili limekuwa ni jambo kubwa kiasi gani kwa upande huo, ukiacha huu upande wa Jerusalem na pengine ukanda wa Gaza, huko maeneo mengine ya ndani ya Israel, haya mapambano ni makubwa kiasi gani kwa taarifa ambazo mnazipata pengine kupitia vyombo vya habari na nyingine?
Kuna taarifa tumeona wanachoma magari, inakopesha pia kwa kiasi sababu wanaweza tu waka barabarani, unapita wana mawe, wanachoma hata moto magari barabarani. Kwa hiyo sijui kuna tumejua kutembea mambo yamefungwa, kuna hizi masoko ya wazi kwa leo hayapo, wanahofia mikusanyiko ya watu wengi kwa sababu watu wanaweza wakaleta.
Kwa upande pengine wa Tanzania ambao mko kule na watu wako katika maeneo mengine mengine, kuna utaratibu ambao mnakuwa mna wa kupeana taarifa kujua pengine wenzetu ambao wako katika mji fulani wapo katika hali hii ya kiusalama? Kuna utaratibu mahususi wa kupeana hizo taarifa kujua hali za wengine?
Ndio, kwa sababu Watanzania kama mfano sisi wanafunzi tuna group letu ambalo tuna taarifa kwa kama muda kuna mwenzetu ambaye yuko wa South ambako mabomu yanapigwa kwa wingi, nasema hapo shambani hapo kuna bomu limetupa nne. Kwa hiyo kitu kimeogopesha, kimefanya hata wenyewe wamepata. Kwa hiyo taarifa tunapeana, kuna madhara gani yametokea, kwa tunapeana taarifa, ila mpaka hivi wote salama.
Naam. Tutarudi tena kwako Janet. Thabet, kuna namna ambayo au mtu angejiuliza ni kwa nini athari zinajulikana zimekuwepo, lakini kila mambo haya yakilipuka tunaambiwa kama hii ni kubwa zaidi kuliko alijatokea tangu mwaka 2014. Ni kwa nini mambo haya yanaendelea wakati athari zinaonekana na zinajulikana dhahiri, kama imekuwa kama kutunishiana misori? Ni kwa nini jambo hili halifiki mwisho?
Kwanza hili jambo halifiki mwisho kwa sababu Wayahudi wana msemo wao, wanasema kwamba amani ni hiari ya maadui zetu, au kwa Kiingereza wanasema peace is not option. Kama anatokea mtu anataka amani na sisi tutakuwa hatuna sababu ya kukataa kuwa na amani naye.
Lakini pia swala la Jerusalem kama ambavyo nilisema mwanzo ni swala ambalo Wayahudi wanasema hauwezi ukasema leo Israeli ni taifa la Kiyahudi bila kuwa na Jerusalem. Kwa hiyo wao kuiachia Jerusalem hawataki. Na hata ile sera ya sasa ambayo Umoja wa Mataifa ulisema mwaka 47 kwamba hapa lazima sasa tuhakikishe Jerusalem panakuwa na mataifa mawili yanakaa. Wayahudi walikubali, lakini ulikuwa tu ni mkakati wa kuiacha Jerusalem kwa sababu UN walisema msipoichukua, msipokubaliana sisi tutaiweka chini ya mandatory yetu sisi. Kwa hiyo Wayahudi waliiacha wakiamini kabisa kwamba waliiacha kwa watu ambao ni dhaifu, baadaye itakuwa ni rahisi kuwanyang'anya. Na ndivyo ilivyokuwa mwaka 67 katika vita vya siku 6 wakaichukua yote. Kwa hiyo hapa mzozo mkubwa ambao unafanya hivi vita visiishe ni kwa sababu Jerusalem Wayahudi hawataki kuiachia, lakini pia haiwezekani Waarabu wakajiona kama wao wamekamilika katika utamaduni wao bila kuwepo Jerusalem. Kwa hiyo hicho ndicho kinachofanya hiki kitu kisiishe leo, na pengine tunaweza tukakishuhudia kwa muda mrefu sana. Lakini pia kama unavyosema, mapigano yamekuwa na nguvu na madhara yanaendelea kuwepo, lakini kila siku inajirudia. Na ndio maana unaweza ukaona hali ilivyokuwa mwaka 2014 ni tofauti na ilivyo sasa, kwa sababu sera ya ulinzi ya Israel inasema kwamba sisi tunajilinda kwa kufanya deterrence, yani nguvu zinakuwa kubwa kila wakati matatizo yanapotokea, ili angalau kujipa kipindi kirefu zaidi cha kuwa na amani, kwa sababu nguvu itakayotumika hapa itawafanya Hamas kabla tena wajarusha rocket kwa kipindi kingine baada ya kuelewana sasa hivi, wafikirie madhara ambayo sasa yamewafikia viongozi wetu wote waandamizi wamekufa, lakini watoto wadogo wamekufa, watu zaidi ya sasa hivi tunaona wanaelekea 1000 wamepata madhara, watu zaidi ya, na hivi vifo vitaongezeka, vinaweza vikafika mpaka 300 kwa upande wao. Kwa hiyo hii ni deterrence na imetengenezwa kimkakati ili angalau sasa kuifanya amani kwao iwe ni option. Yani kwa Waisraeli wanasema sisi peace is not option, sisi ni hiari yenu, kama mkitaka tuishi kwa amani inabidi nyinyi ndio muwe wa kwanza kuitaka. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ya msingi.
Mtazamaji, unaendelea kuangalia kipindi cha Chekeche. Naam, tumerejea na hii ni Chekeche, mzozo wa Israel na Palestina. Janet, kuna namna ambayo watu wa hasa wageni kama ninyi mnaona ambavyo mataifa majirani, mataifa ya Kiarabu na Umoja wa Mataifa na jumuiya ya kimataifa kwamba mara hii haijaingia haraka sana, pamoja na matamko ya hapa na pale, kuna jambo hili linaleta wasiwasi wowote kwamba pengine mzozo huu umeachwa kwa kiasi chake?
Sijakusikia vizuri.
Na swali langu ni kwamba kuna namna yoyote watu wa ndani ya Israel kuona kwamba jumuiya ya kimataifa yakiwemo mataifa jirani pengine ya Kiarabu na jumuiya kwa ujumla ya kimataifa ikiwemo Umoja wa Mataifa kwamba haujachukua kasi ya mapigano ni kubwa, lakini mataifa haijatoa matamko pengine makubwa makubwa, tunasikia tu moja moja, inaleta wasiwasi wowote?
Kiukweli hapana chochote, yani sijasikia chochote ambacho kuhusiana na labda mataifa mengine kuendelea hii hali ambayo inaendelea kati ya Israel na Palestine.
Ni kushukuru kwa muda wako kwa kuwa nasi katika mazungumzo haya ya ndani ya Chekeche kuhusu mzozo wa Israel na Palestina. Nikirejea hapa studio, suala la jumuiya ya kimataifa kama imekwenda kidogo kidogo, ingawa tunaambiwa kwamba kuna mjumbe wa Marekani ambaye amekwenda huko kwa ajili ya mazungumzo, lakini mara hii tunaona kwamba hatujasikia ule msukumo mkubwa. Hili linaweza likawa linatokana na nini?
Kwa sasa hivi ukiangalia ni kwamba ule mkakati wa Israel lakini pia na mshirika wake mkubwa ambaye ni Marekani dhidi ya nchi za Kiarabu umefanikiwa. Zamani tulitarajia kwamba nchi kama Syria yanapotokea machafuko kama haya, Syria wanaingia haraka sana kusaidia. Lakini sasa hivi ni kwa zaidi ya miaka 18 Syria wana mapigano yao ya ndani, ndio maana umeweza ukaona wenyewe wana hali ngumu sana, wamekaa kimya. Lakini Lebanon nao pia wanatoaga sana msaada kwa Palestina. Sasa hivi nchi inayoitwa Lebanon ilishaanguka, ingawa ni nchi lakini mipaka na kila kitu kinadhibitiwa na Hezbollah.
Lakini pia ukiangalia Jordan alishasaini mkataba wa amani na Israel. Nchi kama Jumuiya ya Nchi za Kiarabu UAE walishasaini mkataba chini ya Trump na Israel, na giant kama Saudi Arabia nao pia wana mkataba wa amani na Israel. Kwa hiyo sasa ndio maana hatusikii kukosoa au hatusikii vitisho kutoka Mashariki ya Kati, ukiachilia mbali Iran na Uturuki ambao na wenyewe nao pia, kwa mfano Iran sasa hivi wana matatizo makubwa pia ya kiuchumi. Uturuki ndo ambaye kidogo wanaweza kafurukuta, lakini hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo kilichotokea ni kawaida ya huu mzozo, yaani kama mtu unaofuatilia vizuri unaachwa kwa wiki kadhaa, alafu baadaye unaona sasa Marekani wanakuja baada ya sasa ya ule mkakati wa deterrence angalau kukamilika, kwa sababu ni mkakati unapokamilika kwamba hawa watu wamerusha rocket, wameshapigwa sana, nguvu zinatumika ambazo tunasema haziendani na viwango vya wale jamaa katika kushambulia Israel. Kwa hiyo ile deterrence inapoanza kufanikiwa, Marekani anaingia haraka. Kwa hiyo ni kama tu vita ya nyani alafu hakimu anakuwa ni ngedere, yani ni vitu vya kimkakati zaidi. Kwa hiyo sasa hivi hata kitakachotokea sio suluhu wala amani, ni kwa sababu tu kwamba mkakati utakuwa tayari umeshakamilika.
Umetaja mikataba ambayo Israel imesaini na mataifa kadhaa ya Kiarabu.
Ndio.
Na wakati fulani hapa, kama nakumbuka vizuri, mwaka jana 2020 ilizungumzwa sana na kama yakapongezwa hivi kama ni mikataba ya kupigiwa mfano.
Ndio.
Kwa hiyo ni mikataba yenye manufaa. Maana kuna jambo linazungumzwa pia hapa kwamba mataifa ya Kiarabu yamekuwa kama hayana msimamo hivi miongoni mwayo, na hiyo mmoja wao anapopata shida dhidi ya Israel wanakuwa hawawezi kurudi tena kujilinda au kulinda yale maslahi yao. Hili linakuwaje? Hili la kwamba wao wenyewe hawana msimamo thabiti.
Ni kweli, na hili limekuwa hivi kwa miaka mingi. Ukiangalia historia ya Myahudi toka amefika pale mwaka 47 wangeweza kabisa kummaliza. Hata vita vya mwaka 73 Yom Kippur, dunia nzima ililaani Israel kwa sababu walifanya unyama sana Palestine, na Waarabu walimpiga Myahudi, ilibaki siku moja tu ammalize, lakini wenyewe waliahirisha. Kwa hiyo wamekuwa ni watu ambao hawana sana umoja pale linapotokea swala la Palestine kukandamizwa, na ndio maana unaweza ukaona hata baada ya hii mikataba nchi kama Uturuki na Iran zililani zikasema sasa mmeshaitoa sadaka Palestine. Na ukumbuka Trump, ndio hii tunasema ni mikakati mikubwa tu ya kiulinzi, kwa sababu mwaka 2017 Marekani ilitambua Jerusalem kuwa sasa ni mji mkuu wa Israel. Mataifa ya Kiarabu mengi sana yakapiga kelele, na lile azimio lilikuwa lipite Umoja wa Mataifa kusema kwamba sasa na Umoja wa Mataifa unatambua kwamba Jerusalem ni mji mkuu wa Israel, lakini nchi zote zilikataa, akiwemo mpaka mshirika mkubwa wa Marekani Mwingereza. Kwa hiyo lile azimio alikupita, lakini bado Marekani aliendelea kuitambua mpaka leo na akahamishia mpaka ubalozi wake. Sasa hivi anajenga ubalozi mkubwa pale Jerusalem ambao utakuwa ni mkubwa Mashariki ya Kati nzima. Yeah.
Hebu tuzungumze kidogo haya maandamano tunaona kwenye picha pale, ni maandamano yamefanyika New York.
Ndio. Ndio.
Tulishuhudia maandamano mengine ya kuwaonea huruma au kuwatetea wa Palestina kutokana na yale madhira wanayopata kutokana na mashambulio ya Israel.
Ndio. Ndio.
Tuliona Kenya, tuliona Libya na maeneo mengine.
Ndio. Ndio.
Haya, sauti hizi zinaweza kuwa na matokeo yoyote ya maana?
Sauti hizi haziwezi zikawa na matokeo. Ni sauti ambazo zimekuwepo siku zote tatizo la Wayahudi na Wapalestina linapotokea. Unajua, ukweli unabaki kwamba dunia nzima inakuwa upande wa Palestine kipindi kama hiki, kwa sababu dunia inafahamu kwamba Palestine pale amekandamizwa, alikutwa na palikuwa ni kwake. Lakini sasa kama unavyofahamu, mtu mmoja mmoja maoni yao dhidi ya Palestine na Israel yanaweza yakatofautiana, lakini mpaka nchi nyingi zinakuwa ni upande wa Palestine. Lakini sasa kama unavyojua, mshirika mkubwa wa Palestine ambaye ni Marekani, yeye sasa moja kwa moja anaonyesha maslahi yake ya dhahiri, ingawa wananchi wanaweza wakawa tofauti na serikali yao, na ndio demokrasia ilivyo, lakini serikali inakuwa kwa namna moja au nyingine na unga mkono zile juhudi za Kiyahudi za kuendelea kuikalia Palestine kwa mabavu, hasa Jerusalem.
Lakini pengine japo hazisaidii, si vizuri pengine dunia ungeona kwamba wakae kimya tu.
Ya, ni kweli ni ukiangalia wazungu wanasema hizi kelele ni kama bla bla, lakini kwa namna moja au nyingine zina angalau basi hata zinaonesha jitihada za watu kuona kwamba wanachofanyiwa Wapalestina sio sawasawa. Hiyo peke yake nayo inaweza ikawa kwa namna moja au nyingine inawapa matumaini wa Palestina kwamba tunachofanyiwa dunia inakiona na inasema. Unajua, wakati mwingine hata kusema pia kunaweza kukawa kunaonyesha kwamba sisi ni wanyonge na dunia nzima wanajua, lakini kwa maana kwamba haya maandamano yanaweza yakabadilisha chochote, hayawezi, kwa sababu tokea yameanza Myahudi ndo anazidi kuongeza nguvu za kivita. Yaani sio kwamba haya maandamano yalingemfanya arudi nyuma, tungesema yanasaidia, lakini yeye ndo anazidi kuzidisha mashambulizi.
Kama inavyoonekana hapo, kamata kamata hiyo ambayo wakiingia wanaingia mpaka ndani ya jengo kutafuta wale watu ambao pengine ndo wanachochea mambo haya, na picha hizi ndo zinaongeza na hasira pengine kwamba namna ambavyo naona wanakamatwa na watumii pingu, wanatumia kama plastiki hivi, kama vilakiri fulani hivi, lakini ni kwamba mtu hawezi kujichomoa kwenye, hawezi kujichomoa.
Ndio, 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 ndio. Ndio,
Kifalsafa na kiuhalisia, ni kitu gani kinaweza kikafanyika jambo hili likapata ufumbuzi wa kudumu, ukawa na jambo ambalo watu wakafanya shughuli zao pale katika pande zote mbili?
ndio.
Wajibu wa kila upande kipi, ukiacha tu hata jumuiya ya kimataifa, lakini ndani ya pande zinazohusika?
Mwanzoni mwa miaka ya 90 wazungu walijitahidi sana kutafuta amani Mashariki ya Kati, na Norway walifikia mpaka kuwakutanisha Yasser Arafat na Yitzhak Rabin, wakawakalisha chini, wakawaambia mapigano sasa yafike mwisho, na wakakubaliana, ukaandaliwa mpaka mkataba wa amani, kwa sababu haya mambo ya Mashariki ya Kati huwa yanamalizwa kwa mikataba ya amani. Na katika ule mkataba wa amani Rabin alikubaliana na Yasser Arafat aiachie Jericho, aiachie Gaza, lakini pia alikubaliana kuiachia miji ile miwili ya inaitwa Judea na Samaria, lakini pia kurudisha silaha zote ambazo Israeli inazishikilia ambazo zinamilikiwa na Wapalestine, lakini kukaa Jerusalem kwa pamoja. Sasa ule mkataba ambao unaitwa Oslo 1 uliposainiwa, Wayahudi wakaandamana, wakasema kwamba Rabin ametugeuka, ni mwenzetu, lakini kwa kutaka amani na Wapalestina ametugeuka. Viongozi wa kidini wa katika Israel ambao wanaheshimika sana wanaitwa Rabai, nao wakaitisha press conference wakasema Rabin ni Rodef. Katika imani za Kitalmudi mtu anapoitwa Rodef ni msaliti, lazima auawe, na Rabin aliuawa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hata zile jitihada za kupata amani zilishindikana, kwa sababu kimsingi ya mwaka 95 aliuawa Rabin.
Mwaka 96 ile ilikuwa
Kimsingi ni kwa sababu Wayahudi wenyewe hawataki amani, hawataki kukaa pamoja, kwa sababu ili amani ipatikane ni lazima Israeli ikae pamoja na Palestine katika Jerusalem. Hicho kitu hawakitaki, ndio maana wamewatoa kabisa, wamewapeleka Jordan pale kote. Mpaka sasa hivi Al-Aqsa wanaidhibiti Wayahudi. Ukitaka kuingia kusali ni lazima upite katika geti zao, wakufanyie security check. Kwa hiyo hata ile Al-Aqsa wao pia wanashindwa kuiacha chini ya Palestine. Kwa hiyo kwa sababu tu Wayahudi hawataki ile amani, tusitarajie kuiona. Ndio maana nikasema huu ni mgogoro ambao utakuwepo nadhani mpaka mwisho wa dunia, kwa sababu Wayahudi mpaka watakaposema tunataka kukaa pamoja na hawa watu katika Jerusalem, hapo ndo mzozo utaisha.
unazaliwa, unakuwa mtoto, kijana, mtu mzima, na mgogoro unauacha, na pengine inafika hatua unatangulia mbele ya haki na mgogoro unauacha.
Na
Mtazamaji, umekuwa ukiangalia kipindi cha Chekeche, kipindi ambacho kinaangazia mambo makubwa yanatokea katika ulimwengu huu au katika dunia hii. Ulikuwa nami Florian Kaijage, ambaye tulikuwa tukizungumzia suala la mgogoro wa Israel na Palestina ambao umekuwa mkubwa juma hili kwa mara ya kwanza, mkubwa zaidi tangu 2014. Watu wamekufa, wengine wamejeruhiwa. Nini kitatokea? Tungoje tuone, lakini jitihada za kuzungumza tayari zimeanza zikiongozwa na Marekani kukutanisha pande hizi. Hapa studio tulikuwa naye Thabiti Mlangi, yeye ni mtaalamu wa mashambulizi ya kisaikolojia, lakini vile vile amepata kuishi nchini Israel. Na wakati fulani mwanzoni mwa kipindi hiki mpaka katikati hivi tulikuwa naye Janet Patrick kutoka Tel Aviv. Yeye ni Mtanzania ambaye anaishi kule nchini Israel. Kwa mara nyingine ni kushukuru kwa kujiunga nasi. Kwa niaba ya wote ambao wamehusika kipindi hiki kuja katika hali bora, naitwa Florian Kaijage.
Asante na kwaheri.